Tunaona wokovu ni karama ya bure. Biblia katika Warumi 6:23 ambayo inatueleza tukitenda dhambi tunakufa, lakini tukimtii Mwenyezi Mungu tunapata uzima wa milele. Basi inatufanya tujiulize, basi ni aje Mungu anaweza tupatia paswa kufa? Tunaona hapa ndipo uzuri wake na huruma yake inaweza kudhihirishwa kwetu, na ndiposa inatuleta sisi tutamani ama tupende kutubu dhambi zetu ama kuziungama. Hebu tusome Warumi ni 2 mstari wa 4. Biblia inatuambia, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Hivyo basi tunaona kuungama ndiyo njia ya ya kwamba Mungu Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kwa hivyo tunaona hapa anatuambia kwamba Yesu si Bwana pekee bali pia ni Mwokozi. Na inasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Kwa hivyo baada ya kuhisi ya kwamba hao ni watenda dhambi, waliuliza basi tutafanya nini? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na hivyo basi kuungama ni nini au kutubu ni nini? Toba ni nini? Kwanza, toba ni kuhuzunikia dhambi. Kisha ya pili ni kuacha dhambi. Kwa hivyo toba lina vitu viwili, kuhuzunikia dhambi na kuacha dhambi. Watu wengi sana wanahisi vibaya kwa ajili ya dhambi zao, lakini zaidi wanatubu wakati wameshikwa. Hiyo si toba ya kweli. Na basi toba ya kweli ni kuhuzunika kwa dhambi, kisha kuacha dhambi. Na hivyo basi tunaweza pokea kuhuzunikia dhambi kwa kweli wakati tunaangalia Yesu na kumwangalia dhambi zetu zilimfanyia nini. Nikimuona pale msalabani na kuelewa ya kwamba dhambi zangu ndizo zilizomuua, basi nitaanza kuhuzunikia dhambi zangu. Na hivyo basi baada ya kuhuzunikia nitaacha dhambi na nianze kuishi maisha mapya, na hiyo ndiyo toba ya kweli. Lakini haitoshi kuhuzunikia dhambi na kuungama dhambi zetu, kwa sababu lazima pia tuweze kutubu.
Na hiyo ndiyo sheria ya pili au sharti ya pili ya kuweza kuacha dhambi zetu zisamehewe. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9 ambayo inatuambia, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hivyo basi lazima tuziungame dhambi zetu. Tukiziungama ndiposa Yesu Kristo ako na nafasi ya kunisamehea mimi na wewe, kwa sababu yeye peke yake ndiye alikufa msalabani niweze kuoshwa dhambi zangu, na pia wewe uweze kuoshwa dhambi zako. Basi ninapoziungama Mungu atafanya nini? Biblia inasema ya kwamba ataweza kutusamehea. Kwa hivyo kuungama ni vitu viwili. Kwanza lazima ukubali makosa au dhambi, kisha ya pili lazima uombe msamaha. Lakini nitajuaje nimesamehewa? Na kama sihisi ya kwamba nimesamehewa? Sijui kama wewe ushaitubu ama kuziungama dhambi zako alafu hauhisi ya kwamba umesamehewa. Basi wacha nikuulize, je, hisia ina uhusiano gani na kusamehewa? Na tukisoma kitabu cha Waefeso 2:8 inasema kwa Kiswahili, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Je, Biblia inasema nini? Mmeokolewa kwa nini? Kwa hisia? Hamjaokolewa kwa hisia, mmeokolewa kwa nini? Kwa neema. Na basi watu wengi wana kusamehewa kwao inategemea zile hisia ambazo wanapata. Na basi kama mtu hahisi vizuri hata akienda kanisani, basi anasema kulikuwa na shida leo, uimbaji wa leo ulikuwa na shida, mahubiri ya leo kulikuwa na shida. Kwa sababu gani? Hawahisi ya kwamba wameweza kubarikiwa. Lakini ukweli ni kwamba Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Tusiamini au tusitembee kwa hisia zetu, bali tutembee kwa imani. Biblia inatuambia katika Warumi 1:17 lazima wenye imani wataishi, wenye imani wataishi samani, wenye haki wataishi kwa imani. Na basi sisi hatupaswi kutegemea hisia zetu, kwa sababu tunapotegemea hisia zetu huwa zinabadilika. Saa hii naweza kuwa nimefurahia, wakati mwingine nitakuwa nimekasirika. Kwa hivyo hatupaswi kutegemea hisia, lakini neno la Mungu halibadiliki kamwe. Ndiposa lazima tutembee kwa imani, bali sio kwa hisia. Basi wacha turejelee lile swali, nitajuaje ya kwamba nimesamehewa? Wakati nitakapoziungama dhambi zangu, nitajuaje ya kwamba nimesamehewa? Kwa sababu Mungu ndiye anayesema, na Mungu huwa anadanganya? Mungu hadanganyi. Na hivyo basi Yohana wa kwanza 1:9 inatuambia tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hivyo basi Mungu ametuahidi hapa, na hivyo naweza kuwa sihisi ya kwamba nimesamehewa, lakini bora tu nimeziungama dhambi zangu. Ile ninayopaswa kuamini ni ya kwamba nimesamehewa. Na habari njema ni ya kwamba hisia hukuja baadaye, kama baada tumefanya nini? Tumekuwa na imani ama tumeamini Mungu ametusamehe. Tusome kitabu cha Warumi 5:1. Biblia inatuambia basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi tunahesabiwa haki kwa kutoka wapi? Kwa imani. Na hivyo basi baada ya hiyo ndio tunaona hisia inakuja, tunapata amani. Na hivyo basi hiyo ni hisia nzuri. Kupata amani ni hisia nzuri. Lakini tazama hapa tunaona, mbona tuungame kwa Mungu? Mbona tuungame kwa Mungu? Kwa sababu yeye tayari anajua dhambi zangu, anajua ni nini niliyofanya. Mbona nimueleze dhambi zangu? Hebu usikose ya kwamba kuungama Haimbadilishi Mungu, lakini inanibadilisha mimi na wewe. Na hivyo basi kuungama inakamilisha vitu viwili. Kwanza, inatuweka huru kwa dhamiri zetu kwa ajili ya makosa. Sasa swali ni je, dhambi inafanya nini kati ya uhusiano wangu na Mungu ama wetu na Mungu? Inatutenganisha. Na hivyo basi kuungama baada ya kututenganisha inatuleta pamoja. Na hivyo basi tutaona pia ya kwamba hata katika mahusiano yetu sisi kwa sisi, binadamu kwa wanadamu, tunaona ya kwamba ninapomkosea mwenzangu ama unapomkosea mwenzako, awe mke wako, mume wako, awe ni ndugu yako, mtoto wako, basi lazima tuweze kuungama ama kumuomba msamaha, kwa sababu yeye ndiye niliyekosea. Ndiposa Biblia inatuambia katika Yakobo 5:16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kufanya nini? Tuko pamoja, mpate kufanya nini? Mpate kuponywa. Na hivyo basi lazima pia baada ya kuomba msamaha Mwenyezi Mungu, pia ni vyema tukiomba msamaha tuliyemkosea. Na hiyo imaanishi ya kwamba ninapaswa sasa niende nitangaze makosa ya wengine. Hamna. Hiyo sasa ni masengenyo, na hiyo sio kuziungama au kutubu dhambi. Basi hebu turejelee, tumeona ya kwamba masharti ya kusamehewa, kwanza lazima tutubu, na kwa kutubu tunahuzunikia dhambi, kisha tunaacha dhambi. Alafu sharti ya pili, lazima tuziungame dhambi zetu ili tuweze kusamehewa. Hebu tuende katika hatua au sharti ya tatu ya kuweza kuacha dhambi zetu zisamehewe, na hiyo tutaijua kama tunaita kurejesha au kwa Kiingereza restitution. Na hivyo basi Biblia inatuambia katika Ezekieli 33 mstari wa 15, andika fungu hili katika kitabu chako. Kama mtu muovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi hata kufa. Hivyo tuseme kwa mfano, Biblia hapa imetupa njia mzuri ya kurejesha. Wacha niseme kwa mfano, nimekuibia 1000. Mimi si mwizi, lakini nimekuibia 1000. Alafu baada ya kuja na kuhudhuria mafunzo haya, nijue ya kwamba kuiba ni vibaya. Kwa hivyo nije nikuombe msamaha. Alafu nikuambie mimi ndiye nilikuibia 1000 yako moja. Alafu niambie, oh, wewe ndio uliiba. Alafu nikwambie ndiyo ni mimi, lakini nimekuja kukuomba msamaha. Je, utanisamehea? Utaniambia, naweza kusamehea, lakini iko wapi 1000 yangu? Na hivyo basi nikwambie mimi nishatumia pesa hiyo. Hiyo ni shida yako. Je, utanisamehea? Hiyo ni vizuri? Hamna. Lazima nirejeshe nilichokichukua au nilichoweza kuiba. Na hivyo basi hauwezi rudi nyuma au katika maisha yako na uweze kurejesha kila kitu ambayo uliweza kufanya ama kuchukua bila kuomba ruhusa. Na hivyo basi mahali unapoweza kupitia mwongozo wake Roho Mtakatifu, na anapokuzungumzia ndipo unaweza kufanya hivyo, kurejesha na uache dhambi zako ziweze kusamehewa. Na hapa tumeona ya kwamba kuna masharti tatu: lazima tutubu, tuungame, kisha turejeshe. Na hiyo ndiyo hatua moja kubwa ya kuweza kwenda mbinguni. Hebu tuende ya pili, na inatuambia lazima tuwe na kuzaliwa upya. Na hii pia ni sehemu moja muhimu sana katika hizi njia ama hatua za kuenda mbinguni. Hebu tusome Yohana 3:3, inatuambia Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo lazima tuweze kuzaliwa mara ya pili. Na hii inaashiria kubadilika katika maisha yetu wakati Yesu anapokuja na kuingia katika moyo wangu. Na ndiposa ninaweza kubadilika na niwe mtu tofauti.
Na hivyo ndiposa Biblia inatuambia kuzaliwa upya au mara ya pili. Je, unawezaje kupitia ama kuweza kuishi kuzaliwa upya mara ya pili? Yohana 3:5 inasema, Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Na hivyo basi hapa ndio tunaona kuna njia mbili za kuweza kuzaliwa upya. Lazima kwanza nizaliwe kwa maji, kisha ya pili nizaliwe kwa nini? Kwa Roho. Na kuzaliwa kwa maji inaashiria ubatizo. Na basi kuzaliwa kwa Roho inaashiria mabadiliko ambayo yanafanyika katika mioyo yetu. Na lazima mabadiliko iweze kutangulia nini? Kutangulia kubatizwa. Na basi je, nitawezaje kushuhudia mabadiliko ili niweze kubatizwa? Hebu tusome kitabu cha Yohana 1:12 na 13 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Na hapa inaendelea na kusema, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si mapenzi ya mtu, bali kwa nani? Kwa binadamu. Bali kwa nani? Kwa Mungu. Na hivyo basi wote waliompokea walizaliwa kwa Mungu. Na hivyo basi tunaona ni aje tunampokea Yesu? Hilo ndilo swali. Turudi katika Ufunuo 3:20 inasema, tazama nasimama mlangoni na ninafanya nini? Ninabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Kwa hivyo mlango inaashiria uamuzi wangu haswa. Wakati namkaribisha Yesu Kristo katika maisha yangu, basi nimeamua kuzaliwa kwa Roho. Na hiyo kuzaliwa kwa moyo inaashiria ya kwamba nimejipeana kwa Yesu Kristo ili yeye mwenyewe aniongoze, na si kwa nguvu yangu, bali kwa nguvu ya nani? Yake Yesu Kristo. Hiyo ndiyo kuzaliwa kwa Roho. Na hivyo pia tunaona ya kwamba ninapompa Yesu Kristo maisha yangu, basi ananiletea amani na furaha. Na hiyo tu ni sehemu moja ya kuweza kuzaliwa upya. Sehemu ya pili tuliona lazima tuzaliwe kwa maji. Hiyo ndio tunaita ubatizo. Na ndiposa Yesu alisema katika Marko 16:16, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo hapa tunaona sehemu mbili. Lazima tumpokee Yesu Kristo ili tumwamini. Kisha ya pili, lazima tubatizwe. Na tutajifunza zaidi kuhusu ubatizo. Wakati mtu anampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake, basi inampaswa yeye achukue hatua, aende azaliwe upya au abatizwe. Na hivyo basi hapo ndio tunaona hii ndiyo hatua ya pili ya kuenda mbinguni. Tuende kwa hatua ya tatu ambayo inasema kumtii Mungu kwa upendo. Na tazama neno upendo pale, ya kwamba hii tu ndio itaonyesha ya kwamba nimemtii ama nimemkubali Mwenyezi Mungu, na pia Mungu atanikubali. Je, mbona tumtii Mungu? Ili niweze kupata wokovu. Je, ninaweza kupata wokovu? Tunaona ya kwamba wokovu ni zawadi. Na Biblia inatuambia Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, na njia ambayo tutakayoweza kujiepusha na hii ambayo inatustahili sisi, tunaona badala ya Mungu kutulipa kenye ilitufaa ambayo ni kifo, yeye anatupa nini? Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Amina. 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 Na hivyo basi tunasoma pia katika Waefeso 2:8-9, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha nani? Cha mwanadamu.
Ni kipawa cha mwanadamu? Cha nani? Cha Mungu. Na hivyo basi wokovu ni karama ya bure. Na hivyo basi kama wewe uliifanyia kazi, basi sio karama au sio zawadi. Na kwa mfano, hebu tuseme mtu alikuja akakupa zawadi akasema chukua, umefanya kazi kwa mwezi mzima, alafu aliyekuandika kazi anakuja anakupa mshahara wako, akuambie hii ni zawadi yako. Je, hiyo ni zawadi? Mshahara wako huwezi kuwa zawadi. Kwa nini? Umeifanyia kazi. Lakini hapa tunaona wokovu ni zawadi ya bure. Kwa nini? Kwa sababu hiyo huwezi fanyia kazi iweze kutosha. Na kwa sababu hatuwezi fanyia kazi wokovu, basi mbona nijaribu kumtii Mungu? Kitabu cha Yohana 14:15 inatupa jibu, na Yesu anasema mkinipenda mtazishika sheria zangu au amri zangu. Tazama hapa, Yesu Kristo si mwokozi wetu pekee, bali pia ni Bwana wetu. Tofauti ni nini? Mwokozi ni mtu ambaye ananiokoa mimi, lakini Bwana ni mtu ambaye ninamtii. Na leo hii watu wengi au Wakristo wengi wanataka Yesu awe mwokozi wao, lakini hawamtaki kama Bwana wao, na ndiposa hawawezi kumtii. Wanasema ya kwamba haiwezekani. Na kama Yesu si Bwana wetu, basi si mwokozi wetu pia. Lazima awe zote mbili, ama hakuna yoyote kwa hizo mbili. Hebu nikuulize, je, wakati Adamu na Eve walipokuwa pale, walionyeshaje upendo wao na uaminifu wao kwa Mungu? Kwa kumtii. Na hapa tunaona mbona je walitumwa nje ya ile shamba la Edeni? Kwa sababu walikosa kumtii Mwenyezi Mungu, ama waliasi sheria ya Mwenyezi Mungu ambayo ilikuwa wasiule matunda kutoka ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na hivyo basi, kwa sababu Mungu hakukubali dhambi iweze kubaki kule Edeni, basi unafikiri ya kwamba ataikubali kule mbinguni? Hawezi kamwe. Na ndiposa Biblia inatuambia katika Ufunuo 21:27, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Hii inamaanisha kinacholeta dhambi. Na basi katika Ufunuo 22:14 Biblia inatuambia heri wazishikao amri zake, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Hivyo basi hatuwezi pata wokovu kwa kazi zetu, bali tunapata kwa kumtii Mwenyezi Mungu au kwa kumtegemea atuwezeshe. Biblia inatuambia Waibrania 5:9, yeye ambaye ni Yesu akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kwa hivyo Yesu anaokoa wale wanafanya nini? Wale wanaomtii. Na hivyo basi hatua ya tatu tunaona ya kwenda mbinguni ama kuingia mbinguni ni wakati tunamtii kwa upendo. Tazama, kupitia kifo chake Yesu Kristo pale msalabani alitupa vitu viwili. Ya kwanza alitupa msamaha wa dhambi, kisha ya pili akaweza kutupa ushindi kwa dhambi. Na hapa ndiposa tunaelewa leo, ili tuwe Wakristo ambao wameshinda dhambi, ama ni jinsi gani tutaweza kupata ushindi. Tuseme kila mtu katika maisha yake ana kitu mbaya, kuna kile kitu ambayo inatusumbua katika maisha yetu. Kwa mfano, wacha tuchukue kuvuta sigara. Na siko hapa kuweza kuchagua tu ama siko hapa kuweza kuwatoa tu ama kuwa point wale ambao wanavuta sigara, lakini tunaitumia kwa mfano kama tabia ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Watu wengi wanajaribu kuacha kuvuta sigara na wanashindwa, lakini unajua kujaribu haiwezi saidia. Kwa nini? Kwa sababu shetani ana nguvu zaidi. Watu wengi wanasema wacha niache kidogo kidogo, nitavuta sigara kidogo kidogo, nitaacha tu kidogo kidogo mpaka ifanye nini? Mpaka nimalize. Lakini hiyo ni njia moja mzuri sana ya kuendelea kuvuta sigara. Na basi Biblia haituambii tuache dhambi kidogo kidogo. Unaweza kumbuka hadithi ya yule mwanamke ambaye alishikwa akizini, na Yesu Kristo Alimwambia aje? Alimwambia enda uache dhambi kidogo kidogo. Alimwambia nenda uzini kidogo kidogo, ukiacha kidogo kidogo mpaka uumalize. Hapana. Yesu alisema nini? Nenda na usitende dhambi tena. Na ni kupitia kwa nguvu yake Yesu Kristo ndiposa yule mwanamke akaishi maisha ya ushindi. Na pia wewe unaweza. Kwa hivyo leo tutaweza kuangalia hatua 5 za ushindi. Na hii si njia ambazo tunajaribu tu, ati tunaacha polepole tu. Hapana, hii ni njia ambayo tunaamini. Hebu toa karatasi ambazo mmepewa, imeandikwa 5 steps to victory, ama hatua 5 za ushindi ambazo mmeweza kupatiwa. Na ni nani hana kadi tuweze kumletea? Nani mwingine hana karatasi? Inua tu mkono utaletewa. Hii ni 5 steps to victory. Na hatua ya kwanza tunaona ushindi ni karama ambayo inatokana na Wakorintho wa kwanza 15:57. Na hivyo utaiona pia hapo kwenye kijikaratasi chako. Na Paulo anasema ya kwamba lakini Mungu na ashukuriwe. Kwa nini? Atupae kushinda kwa Baba wetu Yesu Kristo. Hapa tunaona ya kwamba ushindi ni zawadi. Hatuwezi ifanyia kazi kwa sababu hatustahili. Na hivyo basi hiyo tunapewa kama zawadi. Na swali ni je, mtu yeyote anaweza pokea zawadi? Ndiyo. Na mtu yeyote ambaye anaweza pokea ni yule ambaye anataka kuichukua. Na ndiposa mtu yeyote anaweza kuwa mshindi, hata wewe ambaye unanitazama. Na hivyo basi, kwa sababu ushindi ni karama, ni Mungu aliyetupea. Hebu tuende kwa hatua ya pili, omba upate ushindi. Kwa hivyo unapoomba, omba upate ushindi. Mathayo 7:11, Yesu anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Bwana wenu aliye mbinguni atawapa wema wao muombao? Na hivyo tunaona tunapomuomba Mungu, basi atafanya nini? Atatupa ushindi. Na ahadi ni ya kwamba yeye ambaye hatatenda dhambi ama si muovu ataweza kutupatia. Na hivyo tutauliza, je, ni nini tutafanya? Kuomba, kuomba, yani lazima tumuombe, tumwambie nisaidie, ninahitaji ushindi. Na hapa pia kuna kitu lazima tuzingatie, kwa sababu lazima nijue ninamuomba Mungu nini. Ni vizuri nikimuomba Mungu nielewe yeye atatenda na atanipatia. Na hii ndio inanileta kwa swali niwaulize, je, mnataka ushindi? Watu wengine wanasema ya kwamba watawacha, lakini unapowaambia njia hizi tano ama hatua hizi tano, wanasema ya kwamba ama wananiangalia kana kwamba ai, afadhali singepatana na wewe. Lakini ukweli ni kama ungependa kuacha, basi fanya nini? Kuwa na imani. Huu ndio ufunguo wa kuweza kuamini Mungu atanipa ushindi wakati ninapomuomba. Na hivyo basi, je, ukijaribiwa uvute sigara? Sio dhambi kujaribiwa. Ni wakati unapochukua hiyo sigara, unawasha kiberiti, kisha unavuta, ndio unafanya nini? Ndio umeingia kwenye dhambi. Unapomuomba Mungu ushindi, basi amini ya kwamba atakupa ushindi. Na basi lazima tufanye nini? Lazima tuombe tupate ushindi. Na ahadi ni ya kwamba basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Na hiyo inatuleta katika hatua ya tatu, inasema amini kwamba umepewa ushindi na Mungu. Hiyo ni Warumi 6:11. Na inasema hivi, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo kwa jina au kwa maneno mengine, lazima niamini ya kwamba Mungu amenipa ushindi. Na hivyo ni kwa sababu mimi nimeweza kumuomba.
Naweza kuwa sina hisia, lakini nikiamini, basi kama mimi nilikuwa mtenda dhambi ama nilikuwa navuta sigara kwa mfano, basi nitaweza kupata ushindi kwa sababu Mungu ndiye amenipa. Je, mtu akikuletea zawadi unasema nini? Asante sana. Unasema asante. Na hivyo basi Mungu akikupa ushindi, vile vile kutokana na ile tabia yako mbaya, lazima ukumbuke kufanya nini? Kurudisha shukrani, kwa sababu inaonyesha una imani kwa nguvu yake. Na basi hebu tuende katika hatua ya 4, usifanye nafasi ya kujikwaa. Warumi 13:14, Biblia inatuambia ya kwamba bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Hii inamaanisha lazima ufunge milango zote au njia zote ambazo yule muovu shetani anaweza tumia kukujaribu wewe. Na basi mtu ambaye ako na shida ya kutazama filamu za ngono, basi lazima aweze kufanya nini? Haweze kutoa ama kudisconnect, yani kudisconnect kutokana na internet. Wacha niiweke hivyo. Na hivyo basi ukiendelea kujiweka pale, basi utajipata umefanya nini? Umeanguka tena. Na je, anayevuta sigara lazima afanye nini? Lazima azitupe mbali. Lazima azitupe kama ni kwa choo ama aende azizike mahali. Kwa sababu anapozificha inamaanisha jaribio litakapokuja ataenda atoe kule alikoficha ili aendelee na nini? Na ile tabia. Na hivyo basi kama mtu ako na shida ya pombe ama kunywa pombe, lazima afanye nini? Nenda uimwage. Kwa sababu wakati unapoiweka utapata jaribio. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni kijana na alikuwa anapenda pombe sana, na ilimbidi amwage karibu chupa 40 ili aweze kufanya nini? Ili aweze kupata ushindi. Basi tunaona ya kwamba msiuangalie mwili, kwa sababu tunapoangalia mwili basi nini itafanyika? Tutaanguka pale. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jimmy. Yeye kila wakati hakuwa anapenda kutii mama yake. Kwa hivyo siku moja alipoambiwa na mama yake, usiende kuswim leo ama usiende kuogelea, basi Jimmy akasema hapana, mimi nitaenda. Na baada ya kwenda, mama akamuuliza, Jimmy, si nilikwambia usiende kuswim, mbona ulienda? Mama akamwambia ni kwa sababu nilijaribiwa. Lakini Jimmy, si niliona ukienda shuleni ulikuwa umebeba nini mfuko yako ukiwa umebeba swimming costume ama hivyo nguo vya kuogelea. Jimmy akasema basi nilikuwa natarajia nitajaribiwa. Huyu alijitengenezea njia ya kufanya nini? Kuanguka kwa dhambi. Kwa hivyo usifanye nafasi ya kujikwaa. Hebu tuende kwa ya tano. Hii sasa ndiyo ambayo ni ya nguvu zaidi na inatuambia kesha na uombe. Mathayo 26:41 inasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni, na roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Yaani mimi ninatamani kufanya vyema, lakini mwili wangu hauwezi. Hivyo basi ndio tunaona hapa, kwa sababu sisi tumepungukiwa, suluhisho ni nani? Suluhisho ni Yesu, na anatuambia tufanye nini? Tukeshe na tuombe. Na hiyo inamaanisha lazima nisome Biblia na pia lazima nichukue muda kuomba. Na hiyo ndio itanisaidia nifunge zaidi ya milango 1000 kwa majaribio ya shetani. Basi siwezi omba na kutenda dhambi mara moja ama wakati mmoja. Na ndiposa Zaburi 119:11 inatuambia kwamba neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisitende dhambi juu yako. Kisha Mathayo 4:4 inasema imeandikwa ya kwamba Mungu ndiye kinga wetu kutokana na majaribio. Basi hapa tumeona ya kwamba kuna hatua tatu ili zituwezeshe tufike mbinguni. Kwanza, lazima tuwe na kusamehewa kwa dhambi. Pili, kuzaliwa upya. Kisha tatu, kumtii Mungu kwa upendo. Na basi siku ya leo pia tumeona kuna ufunguo tano Au hatua tano za kupata ushindi. Kwanza, ushindi ni karama au zawadi. Pili, omba upate ushindi. Tatu, amini kwamba umepewa ushindi. Nne, usiifanye nafasi ya kujikwaa. Na kisha tano, kesha na uombe. Basi unapofuata hatua hizi tano, je, na ukiteleza uanguke kwa dhambi, unapaswa useme ni hivyo sasa mi nimechoka. Hebu niwaeleze hivi. Tuseme umeenda kwenye bafu na ulikuwa unaoga, umeshika sabuni, sabuni iteleze ianguke. Utatoka bafu kwa sababu sabuni imeanguka? Utaenda uichukue uendelee na kuoga. Ikiteleza tena vile vile. Kwa hivyo hata hapa tunapoteleza, basi hatupaswi kufanya nini? Hatupaswi kupoteza matumaini. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha ya kiroho ninapoteleza, lazima pia niende nipige magoti, nimuombe Mwenyezi Mungu ili anisamehe, kisha anipe nguvu nianze upya. Na hapo basi tumeona tutakuwa tumepitia zile tano. Tunaambiwa usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Hiyo ni Mika 7:8. Na hivyo basi rafiki, unaweza kuwa Mkristo ambaye ana ushindi. Na hivyo basi tutaweza kuwapa kadi nyingine. Sijui kama mmepewa kadi nyingine ambayo imeandikwa 5 steps card. Nani ana hiyo kadi? Kuna kadi nyingine, inua mkono kama huna ili iweze kukufikia. Sawa sawa. Na hapa basi tutaweza pia kuangalia laini ya kwanza inasema, niombee Mungu anisaidie kushinda. Kwa hivyo basi kama wewe hapo ndio ungependa kuombewa ili Mungu aweze kuombewa kwa Mungu ili uweze kushinda, basi utaweza kuandika pale, kupiga sahihi ni wapi, kama ni uvutaji, ulevi, ama hiyo ambayo hauwezi sema, andika hapo kwenye I mean ambayo haijaandikwa, andika hapo kwenye huo mstari, kisha dhambi ya siri piga mstari pale ama weka sahihi. Na hivyo basi utaendelea pia pale, niombee nijitoe kwa Yesu na kubatizwa hivi karibuni. Kama ungependa kubatizwa pia weza kupiga sahihi pale. Kisha hiyo ingine, naomba mnitembelee ili kuombea ushindi juu ya tabia na mazoea mabaya. Pia utapiga sahihi pale, alafu utaandika jina, nambari yako ya simu ili tuweze kukufikia. Na hivyo basi ukishaandika utaweza kupeana pale. Hebu tuweze kuimba wimbo huu tunapo karibia kukamilisha. Yote namtole, andika tukiimba wimbo huu. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hiyo najitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako hushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nainamia pake, nimeacha na anasa, kwako Yesu nipoke. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako hushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nifanye niwe wako, nipe Roho wako Bwana Kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi, nasifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako hushinda, Yesu natoa. Amen. Sijui kama kadi zote zimeweza kuchukuliwa ili tuweze kufanya ombi. Sawa sawa, I'll request my helper to bring forward the cards so that we pray. Na hivyo basi, kabla tuombe, kuna matumaini kwako. Kuna matumaini kwako. Mungu akutakia ushindi. Kuna matumaini kwako, ni karama bure kwako. Kuna matumaini kwako, omba tu kwa imani, ndiyo siri kuu. Kuna matumaini ndani ya Kristo kwako. Kuna matumaini kwako, usiwe tena mtumwa wa dhambi. Kuna matumaini kwako, ndani ya Kristo waweza kuwa huru. Kuna matumaini kwako, kesha na uombe kwa bidii. Kuna matumaini ndani ya Kristo kwako. Hebu basi tuweze kuomba, tusimame. Tunaomba. Baba Mtakatifu, asanti kwa nafasi ambayo umeweza kutupatia. Tazama wana wako wameweza kuandika pale kwenye vijikaratasi jinsi ni namna gani wangependa kukutegemea ili wape ushindi, na hata ningependa kukuomba kwa njia ya pekee kwa sababu ya imani na ambayo inaambatana na matendo, wawezeshe waweze kupata ushindi, iwe ni dhambi ya kuvuta sigara, unywaji wa pombe, iwe ni dhambi ya uasherati, iwe ni dhambi ya kutazama filamu za ngono, iwe ni dhambi ya uongo, masengenyo, chuki na mengine yote. Baba, tunaomba ushindi, na kwa sababu jina lako ndilo litakalotupa ushindi, wacha basi iwe vivyo hivyo kupitia jina Yesu Kristo mwana wako wa pekee. Amina. Asante. Hivyo basi tutakuwa na mada nyingine, Jehanamu, ziwa la moto.